Tuko na Tommy Flavour kwenye listening party ya album ya Alikiba. Of course ni kaka yake lakini pia ni bosi wake bana. Ni aje mzee?
Shwari.
Uko poa?
Uko poa.
Karibu sana kwenye red carpet ya listening party ya bosi wako.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, unajisikiaje kwanza kuwa mmoja kati ya wasanii ambao mnafanya kazi chini ya Kings Music, lakini leo naamini ulikuwa unamuona Alikiba huko utotoni, unashuhudia leo Alikiba anazindua album yake.
Ya, mimi kwangu ni kitu kikubwa na kama tulivyoahidi mashabiki zetu kwa kipindi kirefu, Brother Alikiba ameahidi mashabiki zake kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri ndio nafasi nzuri kwa mashabiki zetu kupokea kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu, na tungeomba support yao waweze kuisupport, waweze kufanya kile linawezekana albamu hii iweze kufika mbali, kwa sababu ni kitu chetu na ni kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo YC album ni kama ya kwao. Yeah.
Tunafahamu Tommy Flavour ni kati ya waandishi wazuri sana wa nyimbo, si ndio? Pengine kuna namna yote umeshiriki katika uandishi wa nyimbo kadhaa kwenye albamu hii.
Hicho ninachoweza kusema, Brother Ali akiwa mwenyewe yuko radhi kuzungumza, akiwa tayari kuzungumza watu gani, manake tuko wengi. Siwezi kusema peke yangu, kuna nyimbo zingine wameandika watu wengine, kuna nyimbo zingine ambazo ameparticipate peke yake. Kwa hiyo tumejaribu kushare mawazo. So atapokuwa tayari kutaja wahusika ambao wamehusika katika albamu yake, nafikiri atakuwa wazi yao.
Vitu gani vitabaki kwenye kumbukumbu ya kichwa chako, ya kichwa chako kwenye ufanyaji wa albamu hii? Najua umeshiriki kwa namna kubwa pia.
Na kitu ambacho nachoweza kusema ni kitu kikubwa kwa upande wangu, kwa sababu ni nafasi kubwa. Kwanza tunavyojua Alikiba ni msanii mkubwa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kidunia. Kwa hiyo kwangu mimi ni nafasi kubwa kama msanii ambaye nakuja na nimeweza kujifunza vingi sana kwenye album. Vitu vingi sana nimeweza kuviongezea katika career yangu. Kwa hiyo watu wategemee vingi pia kutoka kwenye kazi yangu kutokana na hii album ambayo tumeifanya.
Okay, wengi tulitegemea kwamba Tommy ataanza then Ali atafuata. Why Ali ameamua kuanza?
Ali amekuwa kwanza kutokana na yeye ndo baba wa familia. Kwa hiyo kwenye baba wa familia siku zote lazima yeye asafishe njia, angalia mazingira kama yako sawa, and then ndo watoto tufuate.
Wewe lini sasa, mwaka huu pia?
Au mwaka upinduki Yeah.
Sema sasa hivi bwana, anasema Tommy bwana, unasema mzigo umelemea sana kwako, yani upendeleo mwingi sana, kuna K2GA pale kama anasaulika ndani ya Kings Music. Iko vipi?
Hamna, si kweli. Hamna mtu ambaye anasaulika Kings. Kings wote tuko sawa, tunapendwa sawa, na hizo tu ni maneno ya watu ambao wanasema nini na nini, lakini K2GA yuko mara nyingi sana na Ali, na muda mwingi naweza kusema iko yeye ndo iko naye muda mwingi zaidi kuliko mimi.
Okay.
Yeah, katika maisha kila siku. Yeah.
Okay, nafahamu nyinyi mnakaa muda mrefu, mnashare mambo yenu, mnashare session na mawazo ya studio. Pengine kulikuwa kuna nyimbo zingine ambazo mmezifanya mkiachilia mbali Ndombolo, zilikuwa katika plani ya kuwa kwenye album lakini mkaamua kuzitoa.
Surprise ipo hapo.
Kuna surprise kumbe.
Yeah. Kwa hiyo watu wategemee kwenye album pia nyimbo, wimbo mwingine ambao tumefanya wote pamoja.
Kwa hiyo ukiachilia mbali zile 16 ambazo zipo kwenye Apple Music, kuna zingine ambazo mmezihold.
Yeah, watu ndio maana nasema surprise. Watu wawe tayari kwa ajili ya album. Ina vitu vingi sana ninachoweza kusema.
Okay, chochote cha kuambia watu sasa kuelekea kwenye listening party na kesho tarehe 7 ndio album yenyewe inakwenda mjini.
Yeah. Cha kuweza kusema ni kwamba nawashukuru sana kwa support yao kama mashabiki ambao wanapenda Kings Music na wameweza kumsupport brother toka safari yake ya muziki ilipoanza mpaka sasa hivi. Kwa waendelee kumsupport na waendelee kumpa moyo, kwa sababu bado safari ni ndefu na bado tuna safari ndefu ya kufikisha Bongo Flava mbali. Kwa hiyo as long as brother Alikiba ana ile thamani ya Bongo Flava ambayo wengi tunaiona kutoka kwake. Kwa hiyo tumpeni moyo na tumpe support kwenye kitu anachokifanya, Bongo Flava yetu itafika mbali zaidi.
Okay, wanasema kwa
Tarajia nini juu ya uwepo wako wewe kwenye The Only One King?
Tutarajie, sorry?
Nini kwenye uwepo wako wewe, yani kwenye hii album ya Alikiba hii?
Tutarajie vitu vingi, tutarajie collabo na vitu vingine surprise ambavyo nafikiri Alikiba mwenyewe atavisema.
Okay, Tommy, muziki una mambo mengi, muziki una principles zake pia. Wanakuambia kwamba ya Kaisari mwachie Kaisari, ya Mungu mpelekee Mungu. Lakini Tommy unaonekana kwa comment za watu wengi kwenye mitandao au cope na system ya muziki jinsi ambavyo inavyotaka. Yaani inamaanisha zile vurugu kwenye mitandao, mara Tommy kafanya hivi, mara kule kafanya hivi na nini, mtu fulani cool sana.
Haudhani kwamba hii inaweza kuchangia labda hatua zako, kama vile ambavyo tunaamini wengi kwamba ili ufanye muziki uweze kufanya vizuri, uzungumziwe, basi wewe mtu wa skendo?
Yaani mimi nafikiri labda mashabiki wanachondai ni mziki tu, lakini sio mambo ya kufanya kitu gani haswa. Maana kila kitu nafanya session na post pictures, watu wanajua content zangu. Sidhani kama kuna kitu kingine ambacho natakiwa nifanye nje ya mziki, au ni kitu gani ambacho nakizungumzia.
Labda namaanisha zile trend kama makiki za wasanii ambazo wamezoea wakizifanya, najua unafahamu na kutana navyo kwenye mitandao ya kijamii. Upole wako, lifestyle yako ile personal, kibiashara kidogo, hauoni kwamba ina affect?
Mimi naamini kiki ni ile content ya msanii anachokifanya, wanachokisema. Kwa hiyo ikifika wakati ambao ni bora mimi nizingatiwe katika vitu vya maana zaidi. Kwa hiyo ndo brand yangu nilivyoitengeneza, na brand zinatofautiana.
Okay, Tommy, unajutia kudate na celebrity?
Hapana. Kwa nini nijutie?
Pengine labda kwa uliopitia kwa ex wako?
Hapana. Ni story tu, kwani mimi ni wa kwanza? Hapana, sio wa kwanza. Ishatokea mambo na hivyo, yani ishazoeleka. Kwa hiyo hamna kipya. Yeah.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.